Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema serikali haitolipa fidia kwa wananchi ambao wamepimiwa viwanja na halmashauri katika maeneo ya hifadhi za barabara zilizowekwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuendeleza ujenzi na upanuzi wa miundombinu ya barabara katika maeneo husika. Bashungwa ametoa kauli hiyo wilayani Kyerwa wakati akijibu hoja mbalimbali zilizotolewa na mbunge wa jimbo la Kyerwa Innocent Bilakatwe, likiwemo suala la fidia kwa wananchi waliopimiwa maeneo yao na halmashauri ya wilaya ya Kyerwa katika hifadhi ya barabara. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kuna maeneo ambayo yalishapimwa na halmashauri, wakaweka alama mwisho wa mipaka ya barabara, lakini baadaye TANROADS wamekuja wakasema maeneo haya watu walikojenga sio sahihi. Sasa niombe sana timu yako ya TANROADS ije iweze kutatua hili jambo, kwa sababu unapowapimia watu barabara ukasema hapa ndio mwisho wenu, wanapoendeleza lile eneo wanatakiwa unapowatoa uwalipe. Sasa kuna eneo ambalo liko hapo nyuma, nafikiri sio eneo ambalo barabara tunayojenga. Sasa niombe Mheshimiwa Bashungwa, kwa sababu timu yako iko hapa, waje waangalie hili eneo na waone ni namna gani hawa watu ambao wameingiliwa wakati tayari wameshapimiwa, tuone namna gani ya kusolve hili jambo.
Jambo la fidia eneo hili, naomba niseme ukweli, halmashauri mlijichanganya mkapima eneo la road reserve, na road reserve ziko kwa mujibu wa sheria. Sasa hili ninyi wenyewe mkajipange, lakini road reserve sisi tunasimamia sheria. Wananchi hawa mliomba barabara na tunatenga road reserve kwa ajili ya kujenga mabarabara. Kwa hiyo waliojichanganya wakapima road reserve wakagawa viwanja, hao ndio wakuja kutafuta namna ya kufanya, lakini sisi tutaendelea na barabara na sheria ya road reserve. Hapo vipi? Si ndio tunahitaji barabara? Sisi sheria ya road reserve inaturuhusu, tingatinga inakuja inaswaga, kanyaga twende.